Namna ya pili ya kumshukuru Mungu ni kwa mziki. Zaburi 147 mstari wa 7. Kwa mziki mwimbieni Bwana kwa kushukuru. Kumwimbia tushamaliza eh? Okay. So mwimbieni Bwana kwa kushukuru. Mkato. Mwimbieni Mungu wetu kwa kinubi. Kitu gani kimeongezeka pale? Kinubi. Kinubi kinawakilisha nini? Mziki. So simply Mungu anachokizungumza hapa ya kwamba unaponisifu usiishie tu kuimba. Nahitaji na mziki. Lakini kitu unachotakiwa kujua hapa, si lazima mziki uambatane na kuimba. Inawezekana mziki peke yake. Na leo makanisani huwa hatuipi mziki nafasi. Tunataka tusikize. Nataka mimi waimbaji wazuri wanatoa nafasi mziki wimbo upigwe. Achilia mziki. Mungu aenjoy tu maneno mnayoimba. Mungu anaenjoy na mziki. Sema anasema mwimbieni Bwana, mshukuruni kwa kumwimbia. Na sio tu mshukuru kwa kumwimbia peke yake. Katika kumwimbia wekeni na kinubi. Sasa watu watakuja kuniambia, Apostle, mimi sijui kumziki. Listen, mziki upo mwingine uko ndani ya mwili wako. Kwa mfano ukipiga makofi ni mziki. Na unaweza kuyapiga makofi unavyotaka. Tatatan tatatan tin tin tin. Ni mziki. Na ndio maana kila wimbo unaoimba style ya kupiga makofi inatofautiana kwa sababu makofi yale ni beat. That's music now. Mbinja ni mziki. Vigelegele ni mziki. Andika. Hizo ni aina za mziki. Ni mziki ulio ndani. So sio kaniambia mimi sina mziki. Vifijo ni mziki. Nderemo ni mziki. Kenya wanasema na nduru ni mziki. Mziki huo umesikia? So Mungu ameweka ndani mwako mziki. Ukienda kitabu cha Ezekiel utaona pale, utatukia andiko. Maandiko yanasema ulipoumbwa mziki uliweka ndani mwako. Watu wanafikiri shetani alikuwa na mziki kama ya kwenu hii. No. Shetani akiwa anaitwa Lucifer. Hello? Alikuwa hamna si gitaa, si drum, alikuwa hamna si kinanda. No, shetani akitembea hivi kinanda kinatoka ndani. Gitaa inatoka ndani. Ilikuwa ndani. Biblia inasema vile vinanda vilikuwa ndani mwako. Utokea andiko kwenye Ezekiel. Vinanda vilikuwa ndani mwako tangu kuumbwa kwako. Hakuna mtu alikuwa anakaa pale anampigia shetani kinanda. No. Vinatoka ndani. Akitanua mabawa hivi, muziki. Akitembea hivi muziki. Na wewe una muziki uko ndani mwako. Kuna wengine hata jinsi anavyopiga mguu wake tayari ana muziki wake hapa. Wengine tumeanzia kwenye makanisa ambayo hatukuwaga na muziki, lakini tuko tunaimba vizuri. Leo muziki hapa pakitokea shida ya muziki trafu, wote wamenuna humu ndani. Ni mazoea mabaya kweli kweli. Sema muziki. Niwekee andiko, vinanda viliumbwa ndani mwako. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Akiki na yakuti manjano, almasi, zabarajadi, shohamu na yapsi na yakuti samawi na zumaridi na baharami na dhahabu, kazi yake ya matali ya filimbi zako zilikuwa ndani yako. Filimbi zilikuwa wapi? Ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Angalia hivyo vinanda, angalia muziki, angalia filimbi, angalia muziki ulikuwa wapi? Ndani. Wewe una filimbi hapo? Filimbi unayo mdomo. Mluzi ni kinanda. Unaweza Mungu anaweza kukutendea usiimbe. Na muziki huu si lazima uambatane na maneno. Ukafika tu nyumbani kwako, ndani mwako imo furaha ya Bwana. Uwe, hii ni sifa. Wangapi wanajua mruzi hapa? Unaweza kupiga vizuri? Hebu njoo. Now, so hii ni miruzi. Okay? So mruzi ni aina moja hapa muziki, na mshaona watu wakifly. Muziki unatoka ndani ya kichwa chako. Makofi. Mwingine anafurahi hata juu cha kusema. Wote ni muziki. Mungu anafurahi. Cha msingi akili yako unapofanya hivyo inakuwa ina reflect alichofanya Bwana. Na nataka kwa muda huu, nataka kila mtu apige muziki, sio huko. Muziki uwe ndani ya mwili wake. Chochote utakachoweza. Makofi, vifijo, ndelemo, vigelegele. Now let's go. Kwa Bwana, kwa Bwana zaidi. Kama ni makofi, vigelegele, ndelemo, vifijo, miruzi. Wakati unafanya hivyo, waza Mungu amekufanyia nini? Waza Mungu amekutendea nini? Waza Mungu amekufanyia nini? Makofi yako hayatoshi hayo. Waza Mungu amekutendea kitu gani? Waza Mungu amekuokoa na nini? Mungu amekupa nini?
Hivyo vigelegele sio makofi ya kumshangilia mbunge wala kiongozi wa kisiasa, yanaenda kwa Mungu aliyekuokoa, aliyekupa uzima, aliyekuepusha na ajali, aliyekupa promotion, aliyekutetea kati ya watu wabaya, aliyekukomboa na watesi. Hiyo shangwe, vigelegele, vifijo, makofi, ndelemo, miruzi, kila kitu kienda kwa Bwana. Sema amen. Na nataka tupate mziki wa huo wimbo ametenda maajabu bila kuimba. Tusikie muziki na tumtukuze Mungu kwa mikono yetu. Ukitaka na wewe kuongeza muziki, piga vigeregere, vifijo, usiweke nyimbo. Yes. Jinsi ya kumshukuru Mungu namba 3 ni kwa kuelezea au kutaja mambo ambayo Mungu amekufanyia. Hii sio kuimba, hii sio muziki, unaeleza au unatangaza. Kwa lugha nyingine unashuhudia. So hii ni namna ya kumshukuru Mungu. Ukai kimya Mungu akikufanyia jambo ni marufuku. Haukai kimya, unataja, unaelezea. Mungu kafanya nini? Ulikuwa na nini? Ulikuwa unahangaikaje? Ulikuwa unatarajia nini? Mungu kakufanyia nini? Unaeleza. Na ni maagizo ya Biblia, usinyamaze, eleza. Sasa wapo wanaonyamaza, eti nakwambia hili ni dogo na subiri kubwa. Wewe, dogo ni lipi? Na kubwa ni lipi? Zaburi 9 mstari wa kwanza. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia. Hakuna nyimbo hapa, hakuna mziki hapa. Anashukuru kwa namna gani huyu? Staili gani anaitumia kushukuru? Kusimulia maajabu yake yote. Ele, tena anasema yote. Kama una ushuhuda wa kwanza, wa pili, wa eleza wote. So hii ni aina ya kushukuru. Kumbuka tumeanza kwa aina ya kushukuru kwa kuimba, aina ya pili ya kushukuru kwa mziki, aina ya tatu ya kushukuru kwa kusimulia. Elezea, waambie watu. Mungu anataka hiyo. Lakini unawaambia watu katika staili Mungu atukuzwe. Elezea, nitamshukuru Mungu. Rudisha andiko. Biblia inasema ni aina ya kushukuru kwa kuelezea, kusimulia. Tusome wote, nitamshukuru. 1 2 3. So anamshukuru Mungu kwa moyo wote. Ndio maana tumeita somo letu moyo wa shukrani. Simulia, elezea. Simulia matendo ya Mungu. So namna ya nne ya kushukuru ni kwa namna gani? Kuelezea. Na hiki ndio kilichotuleta hapa leo. Ndugu zangu, leo hapa labda nyie wageni hamkuambiwa, usitoke hapo umekwazika, nitakiwa niwekee mkono. Atuwekee mkono mtu leo. Leo ni siku kumwambia Mungu, no, na hatukuombi chochote ila pokea shukrani kwa haya. Pokea sifa Bwana. Pokea sifa Bwana.
Twakupa wewe, pokea sifa Bwana, pokea sifa.
Nataka nyie muimbe zaidi huko.
Sifa Bwana,
Pokea sifa Bwana,
heshima tunakupa, pokea, oh, pokea sifa,
heshima utukufu wewe. Sifa Bwana, Bwana,
pokea Baba yeye, heshima utukufu tunakupa Baba, pokea, pokea
Kisha unapata partner, okay?